Mwanamuziki au wengine mnapenda kuita wasanii. Msanii ni kioo cha jamii. Msanii ana vitu vingi sana anapenda kutoka kwa shabiki. Kwanza, upendo. Msanii ukimpenda naye anakupenda. Hekima na busara zako. Mwanamuziki ni yani tuseme ni kama mtoto anapenda kubembelezwa. Sasa leo hii mtu anaweka bando lake, anaenda kumtukana mwanamuziki mkubwa wa zamani ambaye kapambania hii sanaa na kuonyesha njia ambazo hawa wadogo zetu sasa hivi wanakaa vizuri na wanaishi vizuri, lakini waliochonga barabara wakiweka hata posti yoyote wanaenda kutukana. Hizi timu hizi ambazo zinataka kuvuruga wanamuziki na muziki, mnatakiwa kuwa makini sana kwenye unapokuwa kwenye upande wako. Kwa mfano, mimi natamani sana kuona yani timu Wasafi wadili na wasanii wao na shughuli zao wao kama wao, wajisifie, wafanye nini watajua wao. Team Konde Gang warudi kwenye wasanii wao na watu wao kama wao, wasijihusishe kwenda kutukana kule wala kule, wasije kutukana huko. Kings Music wadili na mziki wao, yani Kings Team wadili na mwanamuziki wao na wanamuziki wao, wasidili na timu nyingine kutukanana kuhusu wasanii isiwepo. Na waombeni mimi kama mdogo wenu, kaka yenu, jirani, rafiki, hivyo. Hata kama anatokea Mwanza sawa, hata kama ni Msukuma sawa, lakini mawazo yangu mimi ni ile hekima ama heshima ya mwanamuziki iwepo. Huwa nachukia sana kuona mtu anaenda kumtukana mwanamuziki ambaye katengeneza barabara bila sababu za msingi. Ukimheshimu mwanamuziki utapata raha sana. Hakuna kitu kizuri kama kukatishana tamaa. Mwanamuziki ni mtu ambaye watu wengi wanaongoza kuwakatisha tamaa wanamuziki. Yaani mtu anaweza akawa, yani watu tu wakakaa kigenge genge fulani hivi wakatengeneza tu kwamba huyu tumshushe. Busara zako, heshima zako kwa mashabiki, mziki wako mzuri unaowapa mashabiki, lakini watu wakaamua tu kushusha heshima yako. Watu wakaamua tu kushusha kile ulichokifanya wewe kwa muda mrefu. Kwa mfano mimi tunitolee mfano, mimi napenda sana kuona kitu alichokifanya Harmonize Konde Boy Jeshi baada ya kutoka Wasafi akaamua nataka nisimame mimi kama mimi. Na mimi nikamwambia mdogo wangu utasimama na utaweza, tutasimama kwa pamoja. Si kwamba alikuwa tajiri sana, ana pesa nyingi sana. Hapana. Hekima yake na busara zake na upendo alionao ndio silaha kubwa sana kwa Harmonize. Nikamwambia mdogo wangu tutavuka hapa tulipo, hata kama hatuna chochote, lakini tutavuka kwa pamoja. Mimi nilikuwa Mwanza na biashara zangu za magari. Akanambia brother, njoo tupambane. Tumepambana kweli. Leo sanaa yetu imekuwa kubwa sana kwa mapambano ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Kati ya mapambano huwezi kuacha kumtaja Diamond Platinumz. Nasibu kajitahidi sana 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 kuipigania sanaa yetu, anastahili pongezi kubwa sana. Mimi kama mwanamuziki na zawadi yake yeye nampa. Nipo kwenye maandalizi ya kumpa zawadi Diamond Platinumz. Nipo kwenye maandalizi mengine tena ya kumpa zawadi King Kiba. ALIKIBA anastahili pongezi sana. Hajatoka kwenye Bongo Flava, yupo kwenye Bongo Flava. Ni mwanamuziki. Diamond ni mwanamuziki. Jeshi Konde Boy ni mwanamuziki. Lakini nikaona hapana, heshima ambayo anastahili shabiki apewe na mwanamuziki ndiyo heshima ambayo mwanamuziki naye anaisubiri kuipata kutoka kwa shabiki.
Shabiki unatakiwa uweke misingi bora kwa mwanamuziki unayemkubali wewe. Na mwanamuziki atakuwekea misingi bora ya burudani, kazi zake kuwa nzuri kwako wewe ili uweze kuenjoy muziki mzuri. Ndio maana nikasema mwanamuziki ni kama mtoto, anastahili malezi bora. Tusi eti msanii hajatoa wimbo sijui miaka miwili mitatu kwenda kumtukana, si sahihi. Tuonyeshe mapenzi, tupendane, mtu support sisi wanamuziki wenu. Mimi nataka wasanii wa Mwanza wajifunze hiki kitu, kwa sababu Mwanza tunaongoza sana kutoa wasanii, wanatoka sana kwa kasi na wanaimba sana, wana vipaji sana. Leo kwa mara ya kwanza nataka niwaambie kitu kimoja kizuri sana kuhusiana na mwanamuziki. Mimi nilikuwa nikirudi Mwanza nyumbani, najitahidi liwalo na liwe niondoke na mwanamuziki mmoja niende naye Dar es Salaam. Ukija kumuuliza Baraka Da Prince atakwambia H-Baba ana msaada gani kwake. Niliamua mdogo wangu, nikashika mkono, tunasogea mdogo wangu. Ana uwezo, anaimba. Leo watu wamemtengenezea eti Baraka na kiburi. Kiburi gani? Kwa kuwa msanii anatoka Mwanza tuonekane yeye tu ana kiburi. Kwa kila msanii anatoka Mwanza ana kiburi. Kiburi kipi? Mumfanyie makosa nyinyi, mumtengenezea na kiburi. Kiburi gani? Baraka ni msanii mwenye nidhamu na hekima. Lakini leo mmegeuza hekima yake na busara zake kufanya kwamba onekana yeye ni mkorofi. Ukorofi upi? Muwe mnaangalia watu wakandaziwa, hatupendi dharau, hatupendi manyanyaso. Hekima, heshima ni kitu kizuri sana. Sikuishia hapo kwa Baraka Da Prince, mdogo wangu ana nidhamu na nidhamu zake, ndio maana mlimpokea vizuri. Lakini kuna watu tu, kikundi cha watu kidogo kimtengenezea vitu ambavyo ndivyo sivyo. Kwa kuwa anatokea Mwanza, tusibaguane. Nikarudi tena nikashika mkono Young Killer, Msodoki mdogo wangu, rapa bora, kijana mdogo mwenye mistari ambao watu wengine hawana, watu wazima wenyewe walianza kukimbia. Kawaburuza sana mdogo wangu, kawaburuza sana mdogo wangu. Akawa karibu sana na Diamond Platinumz pale. Mwendo ni ule ule. Watu wakaja kutengeneza tena eti Young Killer na kiburi. Kwa hiyo wasanii wenye viburi wanatokea Mwanza tu. Tusiishi hivyo. Mdogo wangu alifanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi anafanya vizuri. Mimi nikikuona una kipaji ndio furaha yangu mimi. Ndio maana wengi walisema H Baba baada ya kuimbwa kwenye Uno ndo kajifanya ana urafiki na Harmonize. No. Niliangalia uwezo wa Harmonize, kipaji chake na anachofikiria mbele, management yake ile heshima na busara. Nikakaa na Jembe Jembe the big boss, akanieleza mdogo wangu Hamisi, tunatakiwa tufanye 1 2 3. Konde Gang hii hapo kwa uwezo wake yeye mwenyewe Harmonize, sio H Baba. Mimi si uwezo wangu uliosababisha Konde Gang ikue, hapana. Uwezo wake yeye mwenyewe, uimbaji, heshima, mashabiki zake anavyoheshimu, ndio kitu kikubwa na cha msingi kabisa. Kwa muziki unahitaji busara, hekima na upendo. Ndio kitu kikubwa sana kwenye muziki. Jambo la tatu, heshima ya tasnia ni kutokuendekeza vitu ambavyo havina msingi kwenye tasnia. Machawa wasiokuwa na faida, hawana misingi, wanaropoka ropoka, tasnia haitaki. Tasnia imetupa sisi wanamuziki nafasi kubwa sana, na sisi tunatakiwa tuitendee haki tasnia yetu sisi, pasipo kuendekeza watu ambao wanaivuruga hii tasnia yetu sisi. Na wadau, msiweke ubaguzi kwa wasanii. Wadau, msiweke ubaguzi kwa wasanii. Makampuni, msiweke ubaguzi kwa wasanii. Hakuna kitu kibaya kama mtu anastahili kile kitu ambacho anatakiwa kupewa, alafu mnatengeneza duara lenu La msanii asifaidike kitu chochote, asipate kitu chochote, afu baadaye mnamsema vibaya. Tasnia ni hekima na busara na misingi ya wanamuziki, wanatakiwa kuheshimu sana tasnia hii ya muziki, kwa sababu kizazi na kizazi kinachokuja kitaishi kupitia tasnia hii. Leo wadogo zetu wanajifunza nini kupitia sisi? Kama sisi tutaivuruga tasnia, wadogo zetu watakuja kufanya nini? Tuamue sasa, tuivuruge tasnia, tuvuruge heshima kila kitu. Je, vipaji vitakuja? Wadogo zetu wataibuka? Mziki utakufa, tasnia yetu itayumba kabisa. Sasa tufikie mahara tuweke hekima kubwa sana kwenye hii tasnia yetu sisi ya mziki. Hii tasnia ni kubwa sana, na tunayo furaha sasa hivi kwa mama yetu Samia, rais wetu pendwa, katupa nafasi kubwa sana. Serikali yetu iko karibu sana na sisi kupitia tasnia hii. Sasa kwa nini tasnia sisi ndo tuanze eti H-Baba sijui ikasema hiki na hiki na hiki na hiki na hiki? Kwa nini? Na kati H-Baba ni kioo cha jamii. Kuna tatizo gani? Hawa machawa hawatakiwi kwenye tasnia hii ya sanaa. Kama utaniunga mkono sawa, hutoniunga haina shida, lakini wanaharibu tasnia yetu kabisa kabisa kabisa.